Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni ndugu zangu katika adhimisho la sadaka ya msalaba. Tumwombe Mtakatifu Yosefu na kwa neema ya msaada tuweze kuwa na mioyo safi. Nia nyingine za misa. Anamwombea marehemu Boni Kikomba pumziko la amani, imeombwa na mtoto wake. Wanaombea marehemu Getruda Lucas Mohe na Kevin Gilbert pumziko la amani, imeombwa na familia ya Joseph Mohe. Anamshukuru Mungu kwa maisha aliyojalia familia yake. Anaomba neema na baraka katika familia yake ili iwe wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani, imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea mama yao mpendwa Ernesta Dionis Maru pumziko la amani, na wanawashukuru mapadre na masista kwa huduma kwa mama yao. Pia wanawashukuru familia ya Agustino kwa kumhudumia mama yao wakati wa ugonjwa wake, imeombwa na familia ya Agustino. Wanamwombea marehemu Gabriel Maganga pumziko la amani, imeombwa na jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Pamoja na nia nyingine zote tulizonazo mioyoni, nawaalika tuzitolee kwa Mungu. Tukiri sasa kwamba kuwa dhambi tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Ee Bwana, utuhurumie, tuitikie kwa kuwa tumekukosea. Ee Bwana, utuonyeshe huruma yako, tuitikie, utupe na wokovu wako. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, kwa huruma yako uisafishe mioyo yetu kwa moto wa kimungu wa Roho Mtakatifu, ili tukutumikie kwa utakatifu wa mwili na tukupendeze kwa usafi wa moyo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono, akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, Aliyekauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, ee Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kiitikio: Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, ee Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kiitikio: Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, ee Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, ee Yerusalemu. Kiitikio. Shangilia. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uyatie nuru macho ya mioyo yetu, tujue tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 22 mpaka 26. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Neno la Bwana.
Dhambi ni nini? Kuvunja amri ya Mungu au ya kanisa na kingine chochote ambacho dhamiri itasema kwamba hii sio sawa. Hiyo ni dhambi. Dhambi zimewekwa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni dhambi ndogo. Ni makosa yale tunayoyafanya bila makusudi, bila kukusudia kwamba hili ni kosa alafu nachagua kulifanya. Hiyo ni dhambi ndogo. Na dhambi kubwa ni lile kosa tunalolifanya, zile amri au yale matendo mabaya tunayoyafanya kwa kufahamu kabisa kwamba hili ni kosa, lakini bado nachagua kulifanya. Na kwa Wakristo ni mbaya zaidi tunapochagua kufanya tendo la namna hiyo nikijua kwamba nitaenda kuungama. Huko ni kukufuru sakramenti, kukufuru ungamo. Leo katika adhimisho hili tunamuomba Mungu tuwe na mioyo safi, yaani tuwe na dhamiri safi, dhamiri hai. Dhamiri ni nini? Ni sauti ya Mungu ndani yetu inayotuambia hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Ukifanya tu kitu kizuri inajisikia amani na wewe unajisikia amani. Ukikosea tu inaanza kukushtaki, umefanya nini? Mbona hili ungeweza kulikwepa? Kwa nini umelifanya? Ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie na tufanye jitihada pia ya kuwa na dhamiri hai. Sheria ya Mungu iliyoandikwa mioyoni mwetu. Ukisoma waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 2 aya ya 15 anasema sheria imeandikwa mioyoni mwenu. Hata ambaye hajafundishwa bado akifanya kosa anajua kwamba nimefanya kosa. Mtoto anayenyonya wakati ananyonya akishiba anaweza akang'ata ile chuchu ya mama, alafu mama akimpiga unaona anakausha tu, kwa sababu anajua alichokifanya, anajua amefanya makusudi. Tumwombe Mungu leo kwa neema yake ya msaada na kwa kumwiga Mtakatifu Yosefu, tutunze usafi wa moyo, tujitahidi kuwa na dhamiri zilizo hai ili ziweze kutueleza tunapokosea, na tukishaelezwa kwamba tumekosea tukimbilie huruma ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Ndugu zangu, safina ya Nuhu ni mfano wa kanisa linalosafiri hapa duniani, tena katika mazingira hatarishi. Tuombe msaada wa Mungu tukisema, twakuomba utusikie. Kwa neema yako viongozi wetu wa kanisa wazidi kukemea maovu ili dunia idumishe amani na upendo wako. Watawala wa dunia watambue kuwa hawana ruhusa ya kujiwekea sheria zilizo kinyume na maadili yaliyokusudiwa kwa watu wote tangu mwanzo wa ulimwengu. Utuepushe sisi sote na anasa za kidunia, kwani yanaenda kinyume na mapenzi yako. Utukumbushe daima kuwa dini iliyo safi isiyo na taka mbele zako ni kwenda kuwatazama yatima, wajane na wote wenye shida katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Uwakaribishe ndugu zetu marehemu kwenye nyumba yako ya milele huko mbinguni. Tunaomba haya yote kwa Kristo Bwana wetu.
Na sisi lakini bila dhambi, ili upate kupenda ndani yetu yale uliyokuwa unayapenda ndani ya mwanao, ambaye kwa utii wake tumerudishiwa vipaji vyako tulivyovipoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Peter Tadei Ruwa'ichi na wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sote, ili pamoja na Maria.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake yule Bikira, mwenye heri, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Magdalena wa Canossa na mwenye heri John Marini na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Tazameni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya upako wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo unizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nipige. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako kukusifu milele na milele. Daima leo na milele tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walio toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako takatifu. Damu takatifu ya Yesu, asili ya maondoleo ya dhambi. Moyo safi wa Bikira Maria.
Tuombe. Ee Bwana, kwa sakramenti tuliyoipokea mioyo na miili yetu ichanue upya kwa nguvu za staha na upya wa usafi wa moyo, ili tulichokipokea kinywani tukitunze kwa moyo safi. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Jana niliona posti moja imeandikwa, ujana wa mjini ni kuamka mapema. Asipoamka mapema, huyo sio kijana. Uzima wa Mkristo au uzima wa mtu kiroho ni dhamiri hai inayoweza kukuambia hapa sawa, hapa hapana, nenda katubu.